Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo Masumbuko Sylvester anaelezea alivyopokea taarifa za ajali hiyo, huku Kulwa Amos, mwalimu wa darasa la tano ambaye amepoteza wanafunzi wawili katika ajali hiyo, anasema.
Alfajiri saa 12:50 alikuja mwanafunzi wangu mmoja akaniambia kuna wanafunzi wanne wamegongwa gari. Nilijaribu kumuuliza hali zao wakoje, akaniambia hawawezi kuzungumza. Nilianza kutoa taarifa kwa walimu wangu. Nikiwa naendelea kutoa taarifa, nilipigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji cha Ibambila. Akaniambia, mwalimu, wanafunzi wako wamegongwa gari, watatu wamefariki kabisa, isipokuwa mmoja bado anapumua.
Kiufupi ni wanafunzi ambao walikuwa ni tegemewa pia kwa shule kwa ujumla, maana kitaaluma walikuwa wanajitahidi, maana wamejaribu kuhudhuria hata mitihani ya ujirani mwema wakijipima na darasa la saba, licha ya kwamba wao walikuwa darasa la tano. Kwa hiyo walikuwa ni wanafunzi ambao wanapenda shule kwa ufupi. Kwa hiyo naamini kwamba shule imepata pengo kwa wanafunzi hawa, lakini pia mimi binafsi kama mwalimu wao wa darasa bado pia nami nitawakumbuka sana, maana kwanza mpaka dakika hapa si hata jana nilipofika kwenye tukio sikuamini, nilihisi huenda pengine labda wamezimia tu na pengine labda wangekuja kupata ufahamu baadaye, lakini ndo hivyo.
Mchungaji Adam Mabindo aliongoza ibada ya mazishi amewataka wananchi kutulia na kuacha imani potofu hasa zinapotokea ajali na kuacha kupiga ramli chonganishi.
Wazazi wenzangu na waombolezaji wenzangu, tusiendelee kuchokonoa chokonoa kwamba kwa nini imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi, baadaye ukasababisha tena na mapanga, ukasababisha sijui na vitu gani, kumbe umekwenda tu kwenye ramli chonganishi. Kwa hiyo niombe kabisa Mungu atusaidie, na waganga kama wapo hapa, Mungu atusaidie kuelewa kwamba hatujui, tumwachie Mungu na kwa nini ilitokea hiyo jambo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Nyang'hwale Wilson Shimo amewataka madereva ambao hawana taaluma kuacha kutumia vyombo vya moto ili kuepusha ajali zisizo za lazima.
Jeshi letu la polisi kuna haja ya kubadili ukali na usimamizi wa sheria, hasa hizi za barabarani. Watumiaji wote wa vyombo vya moto ni bora wawe na leseni ambazo kweli zinawaruhusu kuendesha vyombo vile barabarani.
Kutoka hapo mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.